Okay, bwana, kama nilivyokuambia niko na Shuu Mimi. Shuu, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shu, uko poa?
Poa.
Hongera bwana, unanenepa.
Asante.
Au ukiwa single una enjoy?
Yeah, ukiwa single na enjoy.
So hizi nyimbo huwaga zina ukweli, kumbe mtu ukiwa single unaweza ukaenjoy maisha.
Ukiwa single na enjoy, lakini mimi siko single.
Ah, jimbo liko wazi.
Ah, haliko wazi.
Jimbo limewaiwa.
Nimewaiwa.
Okay, so na soon tutamfahamu shemeji yetu ambaye amekuwahi.
Mtamfahamu inshallah.
Au umeamua kumweka private wadada wa mjini wasije wakamuinda shemeji?
Hapana, mtamfahamu. Yaani kifikia muda tukitaka afahamike au nikitaka afahamike na yeye akitaka kufahamika basi atafahamika.
Okay. Sawa. Hajai kukusumbua labda kutaka kufahamika kwa sababu ni mtu maarufu, unajua Shuu ni mtu ambaye anafahamika and of course hajataka labda afahamike au yeye pia ni mtu maarufu kama wewe?
Hapana. Hajataka, yani hataki. Hapendi, kwanza hapendi masuala ya mitandao mitandao, sijui kufahamika, hapendi.
So mhubiri mzuri wa mambo ya social networks yeye.
Yupo lakini tu basi tu kuna vitu vingine tu unajua mahusiano ukisema uyafiche pia kuna vitu unaviepuka. Ya, mambo yanakuwa ni mengi.
Sawa. Pengine labda ni mwanaume wa aina gani na ukikompare na ulipotoka, kuna vitu ambavyo anavyo tofauti kwenye lifestyle ambavyo vinakufanya maybe una furaha zaidi mpaka nafikia tu umenenepa umenawiri?
Hamna, yani hakuna tofauti, wanaume si ni wale wale. Hakuna tofauti. Hata mahusiano ya nyuma kwani nilikuwa nimekonda. Nimekonda si baada ya matatizo. Kwa hata huyu pia akinipa matatizo si nitakonda vile vile. Kwa hiyo tuombe tu Mungu matatizo asitokee. Kwa sababu akizingua pia ila sasa ni kama nitakonda, nishazoea.
Okay. Ushazoea mikiki mikiki ya kuachana gombana gombana?
Sio kuachana achana kwa sababu mimi sijaachana achana bana mahusiano mengi. Yaani hayo mahusiano sijui nitamkeje mamoja au mahusiano moja.
Uhusiano moja ambalo uliopita huko nyuma.
Mahusiano moja. Hilo hilo moja. Kwa hiyo lishanifundisha, yani ni moja lakini limenifundisha vitu vingi, yani limenikomaza sana. Kwa hiyo ni moja lakini utasema labda yashatokea kama mahusiano 100. Ila hilo moja tu lishanifundisha vitu vingi, limeshanikomaza kiakili, kwa hiyo najua yani mapenzi ni yaweke sehemu gani sasa hivi katika maisha yangu ili asinisumbue.
Sawa. Tumezoea mara nyingi unapotoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, especially katika mahusiano, unaweza kuwa na boyfriend au mume wako mtarajiwa anakuwa una ile tabia ya kuuliza vipi ulipotoka, kwa nini ilikuwa mambo yale, ulikuwa unapigwa, ulikuwa nini, kutaka kujua ulikuwa unapitia situation gani, ili yeye asije akakufanyia au asikupitia katika zile situation. Kwa hiyo inakutokea anauliza kule nyuma ulipita njia zipi mpaka ukawa hauna furaha, maybe yale maugomvi pale kuja kutokea.
Kwanza kupigwa, mimi kupigwa ni mara moja tu, sio kama baba nilikuwa napigwa pigwa ilitokea tuna sio sana kidogo tu. Sema unajua mwanamke ukimpiga tu hata kibao hivi tena tunalalamika hivyo. Alafu kuhusu kwamba baba yeye kukaa si kuniuliza, hapana, yeye anaangalia maisha yake tu, hawezi kuniuliza eti mahusiano yako ya nyuma sijui ilikuwaje ilikuwaje, hapana. Yeye anaendelea, yani yeye kama yeye anaishi na mimi, sio kuishi, yani yuko na mimi
Yaani mimi hapa anaishi nawe kimoyo kwa sababu ni mtu wako.
na anaishi na mimi kama hivyo kimoyo ulivyosema, yani kutokana tu na yeye, yani yeye ananipeleka anavyopenda yeye, sio kwamba labda aanze kunihoji sijui nyuma ilikuwaje, hapana. Huo muda tena kuanza kuuliza maswala ya nyuma, mimi mwenyewe siyataki kwanza. Yanachosha, nianze kuuliza maswala ya nyuma ilikuwaje? Kwa nini yani?
Sawa. Kuna siku ulipenda story ya Mbosso. Story ya Mbosso alikuwa na appreciate Rukia Ruki ambaye ni baby mama wake aliozaa naye, kwamba ana appreciate walipotoka na mpaka pale alipo Mbosso, pengine bila msaada wa yule binti asingefika pale. Wewe ulicomment kwamba ni wanaume wachache sana ambao wanafahamu hivi vitu. Maybe LUKAMBA anaweza kana tambua thamani yako. Kwaga nakutafuta kukwambia labda ese Shuu, nakushukuru sana. Umenifanya nimekuwa mama, umenifundisha baadhi ya vitu ambavyo pengine singekuwa na wewe nisingevifahamu. Anafanya hiko kitu kuku appreciate.
Kama unakumbuka kipindi kile nilicomment kwa vibaya vibaya. Yaani sio comment vizuri. Kuna yani kwa kipindi kile alikuwa hafanyi. Yani kipindi kile kama unakumbuka kulikuwa kuna mikiki mikiki mingi, yani kuna vitu alikuwa ananionyesha yani kama hajali, yani hathamini chochote labda ambacho mimi nishawahi kukifanya katika maisha yake, kama ni kikubwa au ni kidogo. Unaona? Kuna mimi labda nilivyoona vile kuna kitu nilijisikia. Ila kama unakumbuka kuna Baada ya muda tena ikapita kama vile akaja akaniomba msamaha kwenye mitandao. Kwa hata ile tu imenifanya kwamba tayari nishaonesha kwamba anathamini hivyo. Ila mwanzoni vile kuna akili fulani alikuwa nayo. Lakini sasa hivi ana appreciate. Anashukuru. Hata ukiangalia kwenye birthday vile aliniwish, aliandika na asante kwa kunifanya nimeitwa baba. Yeah.
Ulivyoona ile post ya Lukamba kukuomba msamaha, kukuomba radhi kwa yale yote ambayo yametokea kule nyuma, uliguswa kinamna yoyote vile labda kufikiria sasa kurudiana naye maybe kwamba okay, tumetoka mbali, tuna mtoto, malezi ya mtoto wazazi wakiwa mbali sio mazuri sana. Kuna kitu ambacho mtoto huwa ananyimwa, malezi ya pamoja kwa wazazi. Pengine ulifikiria labda siku moja kuja kumsamehe maybe kabla hujawa na boyfriend wako hivi sasa ambaye yeye ambaye unaye.
Yeye mpaka anaomba msamaha tayari mimi nilikuwa nipo katika mahusiano mengine. Cha kwanza. Cha pili, hata kama nisingekuwa na mahusiano mengine, sio kwamba mtu akikomba tu msamaha. Mimi hajaniomba msamaha eti turudiane. Yaani kaomba tu msamaha labda kwa vitu ambavyo vilishatokea nyuma, alinikosea na nini. Hakuomba msamaha kwamba Shuu nataka sisi turudiane, hapana. Na mimi nimeupokea msamaha wake kama aliniomba kwamba nisamee, na mimi nimemsamehe kwa sababu na mahusiano yangu na yeye pia akawa ana mahusiano yake. Kwa hiyo kaomba tu msamaha kiubinadamu, kaona amekosea hivyo. Na sikufikiria kwamba sijui ile kuhusu kufikiria kurudiana, sikuwaza, yani sikufikiria hicho sababu tayari mimi akili yangu imeshahama, iko sehemu nyingine. Na yeye pia kama sikosea akili yake iko sehemu nyingine. Yeah.
Sawa. Wanasema mnapokuwa wazazi kuna zile chembe chembe za upendo bado zipo. Ni kweli bado una upendo kwa Lukamba? Let's say sio upendo tu wa kimahusiano, maybe yani ule upendo tu kama wazazi, kama mtu ambaye umestruggle naye, umeanza from zero to hero.
Mimi simchukii Lukamba. Yani siwezi kusema kama sina upendo naye. Nampenda kama ambavyo nakupenda wewe au nampenda huyo cameraman wako hivyo. Na yeye basi ndo nampenda hivyo hivyo. Sio kimapenzi.
So sasa hivi tusitegemee lolote labda kati ya nyinyi na wewe na Lukamba kurudiana maybe, hata kama ukiwa siombei mabaya ya ambayo uko naye mwanaume sasa hivi, maybe kutokana mmetengana kwa bahati mbaya na yeye katengana na mtu wake, nafasi ya nyinyi kurudiana unaiona ama milango ishafungwa tena, jimbo haliwezi kurudiwa na mgombea yule yule?
Yaani kwamba yeye akitengana huko na mimi nikitengana alafu turudiane.
Maybe kwamba maybe wanasema unajua tena wazazi tena mtoto tena wazazi hawachani.
Hapana. Hao wanaosema wazazi hawachani ni wao. Ila mimi na Lukamba, yani kusema kama tutakuja kurudiana, hatuwezi kurudiana. Kwa sababu kwanza kwa sasa hivi ambapo hatupo katika mahusiano, yani tunaishi vizuri sana. Yani tunaishi vizuri, yani tuko poa. Na mimi hata kama tukisema turudiane, hatutoishi vizuri kama ambavyo tunaishi sasa hivi. Yeah. Kwa yani kusema kama kurudiana kwa mimi hapa si
Sio rahisi, lakini huende ikatokea.
Haiwezi, kwa nini itokee?
Kwa sababu hiyo yagi inatokea. William Smith na mkewe waliachana kwa muda mrefu. Huyu akaenda kwa mtu mwingine, huyu akaenda kwa mtu mwingine. Lakini kuna time walijikuta tu kwamba bwana, mimi niende tunawezana. Na ni muda mrefu kweli, walitengana karibia hata miaka 7 huko. Au unafikiri kwamba mkipeana gap la muda mrefu kidogo kila mtu ataona thamani ya mtu, maana thamani ya mtu inaonekana pale ambapo mtu anapokuwa anamhitaji mwenzake?
Kwa mimi sijui.
Au moyo mgumu kidogo.
Hapana, yani kwa sasa hivi sihisi, yani sihisi hata ile kwamba kuna hisia ya mapenzi, yani kwamba hata nikimwona hata Lukamba mimi nikimwona hapo sijui amekuja na mwanamke wake, na mimi napenda akija, yani sehemu ambayo nipo mimi awe na mwanamke wake. Na yani sisikii chochote, yani sisikii chochote ndani ya moyo wangu. Yani kama labda namuona tu kakaangu kaja na labda na wifi yangu, ndio hivyo. Yani hakuna chembe chembe yoyote ile ambayo naisikia katika moyo wangu. Yeah. Ndio maana hata mtu akisema sijui huja move on, hujafanya nini, hujafanya nini, wakiona labda matukio yangu mimi na Lukamba, tupo na matukio mengi mimi na Lukamba, mimi niko nakuta mimi niko na mtu wangu na mtu wake yupo. Hivyo.
Kuna video ambayo mmejishuti mkiwa mnacheza, mkiwa mna vibe, imezua gumzo. Miongoni mwa mtu ambaye amecomment, of course hii comment na uhakika nayo na nimesoma nusu saa iliyopita kwamba mrudiane muongeze mtoto wa pili tu. Watu wanawishi kuona nyinyi mmerudiana mmezaa mtoto wa pili.
Hapana, ile video ilikuwa si kwenye party ya birthday yangu. Birthday party yangu. Ile pia mimi mwanaume wangu alikuwepo.
Oh, alikuwepo, analinda jimbo lake
Na yeah, sasa kwa nini asiwepo kwenye birthday ya mpenzi wake? Alikuwepo na yeye pia alikuja na bebi wake
ambaye ni Diva Eyes. Au haumjui bibi wake Lukamba?
Mungu wangu. Mungu wangu. Alikuja na bibi wake.
Ile Macho mzuri mzuri. Au ndio yule yule, au ndio yule yule ambaye tunamfahamu sisi?
Tuachane kwanza. Huyo huyo mnaifahamu nyinyi.
Okay. Sawa, niambie. Sometimes unakumbuka moment za Lukamba zozote zile nzuri, maybe kama mzazi mwenzako mlivyokuwa mnaishi nyuma?
Siku zimeenda, yani siku zimeenda. Nilikuwa nazikumbuka ile kwa sasa hivi naona kama muda umeenda, yani kukumbuka tena. Hapana. Yani siku zishaenda, yani nishasahau, yani siku zishaenda.
Sawa. Nataka usikie hizi story ambazo watu wanasema kuhusu Lukamba. So Lukamba atoke kwa Diamond kufanya kazi design kama yani anapoteza ile influence yake. Amekuwa sio mtu ambaye mwenye kipato kikubwa, anaonekana kama maisha ya kidogo, sio mtu mwenye kipato sana. And of course akina Romy Johnson pia wana comment utani kupitia yeye, lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ni kweli. Do you believe Lukamba alikuwa bora, Lukamba yule ambaye yupo chini ya Diamond anafanya kazi kwa Diamond, au Lukamba bora ni yule ambaye anajitegemea mwenyewe?
Mimi siwezi kuamini kwamba yani ubora wa nani wa Lukamba sio akiwa chini ya mtu fulani. Yeye mwenyewe ndo anajua kipi bora kwake. Unajua hakuna mtu ambaye hapendi pesa, hakuna mtu ambaye labda hapendi maisha mazuri. Unaona? Hakuna mtu ambaye anaweza akaondoka kwenye maisha mazuri akafuata maisha mabaya. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu kaondoka sehemu akaamua kufanya baki kitu kingine, basi hicho kitu kina faida kwake. Siwezi kusema hivyo kwamba zamani sio alipokuwa labda alikuwa na maisha mazuri, sasa hivi ana maisha mabaya. No. Mpaka ameondoka sehemu hiyo, labda amehisi kuna akienda sehemu nyingine kuna kitu kitaongezeka kiasi katika maisha, basi kwa sababu na pia alivyoondoka kama alikoenda mambo yangekuwa magumu, angerudi pale angepokelewa. Diamond ni kama kaka yake na Lukamba ni kama familia na hajamfukuza.
Lukamba aliondoka mwenyewe.
Aliamua tu kwa sababu hata mtoto si unakaa kwa wazazi, umri fulani ukifika unaenda kutafuta maisha, unaenda kupanga, labda unakuwa na maisha yako. Yakikushinda kuna muda unakwama, unarudi nyuma. Kwa hiyo na yeye kwa Diamond ni kama hivyo, ni kama nyumbani pale ameenda kuangalia sehemu nyingine, akimshinda atarudi. Tukiona hajarudi basi hayajamshinda, anaendelea vizuri.
Ulikuwa na Lukamba before hajawa yule Lukamba ambaye sisi tunamfahamu. Wakati Lukamba ni videographer ambaye anajitafuta before hajakuwa hajaenda kwa Diamond, kwa sababu anaingia kwa Diamond ni miezi kama 6 miezi 3 alikuoa. It means umetoka naye mbali. Kwa mujibu wa story ambazo zilizopita nyuma ni kwamba hukumpendea Lukamba umaarufu. So kama wengine ambao walienda kwa Lukamba just show off kina CECY na nini, kwamba ulimpendea umaarufu. Umejifunza nini kwenye maisha na unawaambia nini wanawake kwamba kumpenda mtu pasipokuwa na ile nini kitambulisho chake kwamba ni mtu sehemu fulani?
Swali lako sio limekaaje hapo? Mimi yani kwa sasa hivi
Sababu kuna watu wanawapendia watu kwa sababu ya status yake.
mimi kwa sasa hivi siwezi kutoa ushauri kwa mwambia eti mtu kwamba ukae si uvumilie shida. Umpende.
Unajuta ulipovumilia shida kwa Lukamba kati mnaanza kaja kukulipa ile malipo kutoka na CECY na magomvi mavitu mabaya mabaya.
Sijuti kwa sababu imeshatokea. Ila siwezi kumshauri mtu kwamba vumilia shida. Kwamba umempata mtu sijui wewe vumilia tu shida, vumilia tu shida, vumilia tu shida. Hapana. Kwa sababu utavumilia shida, mwisho wa siku huyo unayemvumilia hizo shida ndio kitakachokuja kutokea huko baadaye. Kama kuna watu unao hapo wawili, mmoja mashallah, mwingine haeleweki. Dada, kuwa tuna yule ambaye mashallah.
Ueleweki, mtachoshana tu.
Huyo ambaye haeleweki mweke pembeni kwa kweli. Siwezi kumshauri mimi mtu avumilie shida. Labda kama huna ndo huyo huyo basi kwa naye hivyo hivyo, lakini usitegemee kwamba kwa sababu sijui niko naye namvumilia shida zake basi ndo huyu ndo nitakufa naye, sijui nitafanya nini. Wewe kaa, lakini tegemea lolote linaweza likatokea.
Sawa. Sorry kama nitakuwa nimekudisappoint. Ukaribu wako na CECY uko vile vile kama zamani. Ni washikaji mshawahi kusalimiana baada ya kuachana Lukamba?
Kwa sasa hivi yani baada ya kuachana na Lukamba ukaribu umekufa. Baada ya ile interview yake ile. Kwa sababu mimi kabla ya interview mimi na yeye tulikuwa tunaongea, tulikuwa tuko vizuri mpaka yuko Dubai tunaongea kuhusu Imran, sio ananiambia nikija nitatoka na Imran, tunaongea hivyo. Kwa hiyo ghafla vile alipofanya ile interview akaniongelea ongelea ovyo ovyo. Kwa kutoka siku hiyo.
Kwamba ulikuwa just una stay home. Kwa mimi ambaye nilikuwa nakufahamu, kwa sababu tulikuwa tu majirani and of course nilikuwa najua kwamba hukupenda kuweka public biashara zako ambazo ulikuwa unazifanya. Ila kwa tunafahamu kwamba unafanya biashara, unajihusisha na kuuza mashuka sijui na nini kwa bei ya jumla, vitu vingi.
Pengine ulijutia kwa nini vitu vyako kuviweka public, that's why mtu akaamua kukuandama vile?
Mimi siwezi kujutia, yani nijutie kwa sababu mtu kanisema? Sasa mimi nimepungukiwa nini? Yaani sijuti kwa sababu mimi kuna biashara nyingine hazitangaziki. Okay, kwa mfano mimi labda nina pikipiki zangu labda 3 au 4 nakodisha. Kwa hiyo nikatangaze Insta, jamani haya abiria mje mpande pikipiki ya Shuu sijui iko sehemu gani, inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo siwezi kutangaza. Na kuna watu pia tunawaona wanaishi maisha lakini biashara zao tuzijui, hawazitangazi. Kuna biashara hazitangaziki. Hata yeye mwenyewe kuta na biashara yake lakini haiwezi kuitangaza, haitangaziki. Kwa hiyo yani kusema kwamba najutia, hapana, sijutii.
Sawa. Tumalizie na hili hapa. Mnaliaje mtoto? Una mwanaume. So what if LUKAMBA, Shuu uko wapi? Napita round ya kwenu, nataka nije kumwona Imran. Ishia kutokea moment na mzee baba shemeji mwenye jimbo lake anachukuliaje?
Hana shida, sana najua kuna mtoto. Hana shida kabisa.
So, unaweza kumpeleka Imran kwa babake kwake,
Dada si yupo, anapelekwa na dada, sio lazima mimi niende.
lakini ushawahi kumpeleka mtoto?
Hapana, mara nyingi dada ndo anaenda. Anampeleka.
Wewe hauwezi kumpeleka mtoto wewe mwenyewe kwa sababu umesema ni kama kaka na dada sasa hivi, au mnahisi kuna lolote linaweza katokea?
Yaani hamna, sio yani sio kwamba siendi kwa sababu kuna lolote. Yaani kwa nini mimi niende kati mtu yupo ambaye naweza nikamwagiza sehemu, na sio kwa baba yake tu. Imran hata kama akitaka kwenda kwa babu yake, hata kama akitaka kwenda kwa anko yake, anaenda naye ni dada, sio mimi, kwa sababu hakuna umuhimu. Ikitokea labda kama kuna umuhimu lazima mimi niende, nitaenda.
Sawa. Na ni kweli unaona changes kwa LUKAMBA kwamba amepungua hivi ukimwangalia?
Ah, sijai kumchunguza sana mwenzangu. Nitamchunguzaje mimi sasa hivi kweli? Mara mtu kavaa nguo wewe, mpaka mtu kachunguze ujue kama kapungua, unajuaje? Mimi sijui. Wewe unamuonaje kwani?
Mimi naona kwa vile vile, ila tu comment za watu.
Hujajua.
Unajua mimi napenda kusoma comment za watu.
Ah, ila wewe unamuona vile vile.
Ah, namuona.
Basi na mimi namuona kama wewe unavyomuona.
Ila ana furaha pia na yeye.
Ana furaha, yani kwa nini asiwe na furaha? Furaha. Si maisha yake yanaendelea maisha yake. Ana furaha.
Sawa. Ukipata nafasi ya kumshauri LUKAMBA kuhusu mahusiano kwa sasa hivi, ungemshauri awe na mwanamke aina gani? Awe mwanamke kama wewe ulivyoweza kumvumilia, and of course ulimvumilia, mlivumiliana kwa mikiki ile ambayo alikuwa anapitia at that time haikuwa rahisi, unajua eh? Ulivumilia vingi na hukutaka kuvizungumza, na mimi pia kuna behind ya vitu ambavyo hujataka kuvizungumza, umeamua kumhifadhi. Unamwambia nini LUKAMBA anapotaka labda kuoa, atakapokuja kuwa na mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni official kwake yeye, azingatie vitu gani?
Yani kwa sasa hivi LUKAMBA hana hiyo nini ya kuchagua, yani ya kuchagua mwanamke anayemtaka yeye. Unajua kama Shuu alikuwepo sijui kama atatokea Shuu mwingine. Alafu kingine kwa sababu yeye tayari sasa hivi kwanza tayari anajulikana kama hivyo. Kwa hiyo hata wanawake ambao wanamfuata hajui kwamba huyu amekuja kwa lengo lipi, si ndio? Kwa hiyo amuombe tu Mungu. Yaani aombe tu Mungu atakayeletewa wabebane tu. Waoane huko mbele kwa mbele itajulikana sasa kama mauzauza haya, kama ni mwanamke, kama ni mke itajulikana huko. Lakini kusema kama ni mshauri kwamba yaani atajuaje? Hawezi jua kwa sababu watu wanaigiza. Mtu anakuja na kuektia mpaka unamuona wewe wa nyuma unamuona ah, huyu mjinga tu. Lakini hujui maigizo yapo.
Inawezekana pia aliigiziwa na CECY.
Hayo mimi sijui. Sijui hapo anajua na wenyewe kama kaigiziwa afanye nini.
Ile kwa mazito eh.
Labda umuulize mwenyewe, yeye mwenyewe ndo anajua kama aliigiziwa au unahisi ameigiziwa.
Mimi sikuwahi kuwa karibu nao kivile.
Kwenye interview zake LUKAMBA akiwa anaongea unahisi kwenye maongezi tu ameigiziwa.